Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Kwa majina naitwa Paul Mtunda kutokea huduma ya Ufunuo wa Imani, na somo letu la leo lina kichwa kinachosema Torati ya Musa ilimuhusu Kristo Yesu. Agano la Kale lilimuhusu Yesu. Ambatana nami mpaka mwisho wa video hii utakapokwenda kufahamu ni kwa nini kichwa cha somo kinaeleza hivyo kwamba Agano la Kale lilimuhusu Kristo Yesu. Karibu sana uambatane nami mpaka mwisho wa video hii. Kama kuna mtu atasikia ukisema Torati ya Musa na manabii pamoja na Zaburi ilikuwa vikimuhusu Yesu, anaweza akahisi umechanganyikiwa. Tena atakuona chizi kabisa kama utasema Agano la Kale lilikuwa linamzungumzia yeye ajaye, yaani Kristo Yesu. Hii inatokana na dhana zilizojengwa katika imani nyingi na desturi la kuitenga Agano la Kale na Jipya katika utendaji wa kiimani. Agano la Kale lilikuwa katika mfumo wa mifano, maumbo na vivuli, ambapo picha halisi ni Kristo Yesu katika Agano Jipya. Yaani tunaweza kusema Agano la Kale lilitumika hasa kuandaa ujio wa Kristo Yesu ulimwenguni. Tukisoma maandiko katika kitabu cha Luka 24 mstari wa 44 mpaka 45. Kitabu cha Luka 24 mstari wa 44 mpaka 45. Mahali hapo Biblia inasema, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote yaliyoandikwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Hapa Yesu mwenyewe anawaeleza kwamba Torati ya Musa na manabii pamoja na Zaburi zimetimia, yaani zimefika mwisho, akimaanisha yote yaliyoandikwa katika Torati ya Musa na manabii na Zaburi au Agano la Kale yalikuwa yakimuhusu yeye na ilikuwa ni lazima yatimie kabla hajaondoka. Twende tukatazame jinsi gani Torati ilimzungumzia Yesu. Twende tukatazame ni jinsi gani Agano la Kale lilimzungumzia Yesu. Ukisoma haya maandiko ya Agano la Kale katika vitabu vya Isaya 53 4 hadi 6, Yeremia 34 31 hadi 34, Ezekiel 34 mstari wa 15 hadi wa 16 na Kumbukumbu 18 15 18, utaona jinsi ambavyo maandiko katika Agano la Kale yalivyomzungumzia Yesu katika nyakati tofauti tofauti. Tukianza na kitabu cha Isaya 53 mstari wa 4 hadi wa 6. Kitabu cha Isaya 53 mstari wa 4 hadi wa 6. Mahali hapo Biblia inasema, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa, bali amejeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupiga kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Pia katika kitabu cha Yeremia 31 mstari wa 31 mpaka 34. Yeremia 31 mstari wa 31 mpaka 34. Mahali hapo Yeremia pia anazungumzia habari za Yesu. Maandiko mahali hapo yanasema, Yeremia 31, 31 mpaka 34. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile lililofanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambao agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Bali agano hili ndilo nitalolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitatia sheria yangu ndani yao, na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Wala hawatafundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema, mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi zao sitazikumbuka tena. Maandiko mengine ambayo yanapatikana Agano la Kale ya manabii wakizungumzia habari za Yesu ni Ezekieli sura ya 34 mstari wa 15 hadi wa 16. Kitabu cha Ezekieli sura ya 34 mstari wa 15 mpaka mstari wa 16. Mahali hapo Biblia inasema, mimi mwenyewe nitawalisha kondoo zangu, nami nitawalaza, asema Bwana Mungu, nami nitawatafuta waliopotea, nitawarudisha waliofukuzwa, nitawafunga waliovunjika, nitawatia nguvu wagonjwa, nao wanono na wenye nguvu nitawaharibu, nitawalisha hukumu. Hapa Nabii Ezekieli anazungumzia habari za Yesu akisema, mimi mwenyewe nitawalisha kondoo zangu, nami nitawalaza, asema Bwana Mungu, nami nitawafuta waliopotea. Huyo ni Yesu sasa. Nitawarudisha waliofukuzwa, huyo ni Yesu. Nitawafunga waliovunjika, nitawatia nguvu wagonjwa, huyo ni Yesu. Nao wanono wenye nguvu nitawaharibu, nitawalisha hukumu. Huyo ni Yesu. Lakini pia kitabu kingine kutoka Agano la Kale kinachozungumzia habari za Yesu ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 15 na wa 18. Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 15 na 18. Mahali hapo Biblia inasema, Bwana Mungu wako atakuondoshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi, msikilizeni yeye. Mstari wa 18, mimi nitamuondoshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru. Hapa Musa alikuwa akiwaelezea Waisraeli kwamba kwa habari za ujio wa Yesu ambaye atainuliwa nabii miongoni mwao, ambapo iliwapasa wamsikilize. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo manabii katika Agano la Kale walivyomzungumzia Yesu katika nyakati tofauti tofauti. Hata hivyo, baadhi ya mitume pia walitoa ushahidi ya kwamba Torati ya Musa na manabii ilizungumza habari za Yesu Kristo. Ukiangalia kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 37. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 37 na mstari wa 51 mpaka 53. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 37 na mstari wa 51 mpaka 53. Mahali hapo Biblia inasema, Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulia nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikilize yeye. Mstari wa 37 huo. Musa huyo ambaye aliwaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulia nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye. Mstari wa 51 mpaka 53. Biblia inasema, enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zetu walivyofanya, na ninyi vivyo hivyo. Ni yupi katika manabii ambaye baba zenu hawakumuudhi? Nao waliwaua wale waliotabiri habari za kuja kwake yule mwenye haki, ambaye ninyi sasa mmekuwa wasaliti wake, mkamuua. Nanyi mliopokea torati kwa agizo la malaika msiishike. Hapa tunaona Petro pia akitoa ushahidi kuhusu habari za Kristo Yesu kuzungumzwa katika Agano la Kale kuhusu ujio wake katika siku za leo. Lakini pia habari za Kristo Yesu unazipata katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10, katika ushahidi mwingine wa mitume sasa wakizungumzia kwamba Torati nayo pia ilimzungumzia Yesu. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 42 mpaka 43. Matendo ya Mitume sura ya 10 42 43, maandiko yanasema, akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa walio hai na wafu. Huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila mwamini atapata ondoleo la dhambi. Hapa maana ya kusema manabii wote humshuhudia ilikuwa ina maana kwamba manabii wote, Torati ya Musa pamoja na manabii wote pamoja na Zaburi walishuhudia uwepo au ujio wa Yesu. Hii Matendo 10:42 mpaka 43, hapo Petro bado anaweka msisitizo ya kwamba manabii wote walimshuhudia Yesu yeye aliye ondoleo la dhambi. Lakini pia ushahidi mwingine katika kitabu cha Matendo ya Mitume 13:26 hadi 36. Matendo ya Mitume 13:26 hadi 39. Mahali hapo Biblia inasema, ndugu zangu, wana wa ukoo wa Ibrahimu na hao miongoni mwenu wanaomuomba Mungu, kwetu sisi neno la wokovu huu limepelekwa. Kwa maana na wakaao Yerusalemu na wakao na wakuu wao, kwa kuwa hawakumjua yeye wala maneno ya manabii yanayosemwa kila Sabato, wameyatimiza kwa kumhukumu. Na ijapokuwa hawakuona sababu ya kumfisha, wakamwomba Pilato amuue. Hata walipokwisha kumaliza yote yaliyoandikwa, wakamteremsha katika ule mti, wakamweka kaburini. Lakini Mungu akamfufua katika wafu, akaonekana siku nyingi na wale waliopanda naye kutoka Galilaya hata Yerusalemu, ambao sasa ndio walio mashahidi wake mbele ya watu. Na sisi tunahubiri habari njema ya ahadi ile waliopewa mababa, ya kwamba Mungu ametimiza watoto wenu ahadi hiyo kwa kumfufua Yesu, kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya pili, wewe ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Tena ya kuwa alimfufua katika wafu asipate kurudia uharibifu. Amenena hivi, nitawapa ninyi mambo matakatifu ya Daudi yaliyoamini. Kwa hiyo anena, na pengine hata mwachia mtakatifu wako kuona uharibifu. Kwa maana Daudi akiisha kuitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake alilala, akawekwa pamoja na baba zake, na akaona uharibifu. Bali huyo aliyefufuliwa na Mungu hakuona uharibifu. Basi na ijulikane kwenu ndugu zangu, ya kuwa kwa huyo mnahubiriwa msamaha wa dhambi, na kwa yeye kila amwaminie huhesabiwa haki katika mambo yote yaliyoweza kuhesabiwa katika Torati ya Musa. Kwa hiyo unaona hapa tena kuna ushahidi mwingine ambao Paulo mtume anaeleza yale ambayo Torati ya Musa na manabii na Zaburi kumuhusu Kristo Yesu ambaye ni ondoleo la dhambi. Kwa sababu hapa amenukuu hata pia Zaburi ya pili amenukuu. Kwa hiyo Torati ya Musa, manabii na Zaburi vyote vilikuwa vikihusu ujio wa Kristo Yesu. Sasa Kristo Yesu amefika sasa. Pale anaposema kwamba yametimia, maana ya kusema yametimia ni kwamba yamefika mwisho. Yale yote yaliyotabiriwa na kuandikwa na manabii yametimia. Ukisoma kitabu cha Luka 24, kitabu cha Luka 24, 44, 45. Yesu mwenyewe anasema, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Kwa hiyo yote ambayo yameandikwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi, yote yalikuwa yanamhusu Yesu na yametimia. Anasema, kisha akawaambia, haya ndiyo maneno yangu niliwaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote yaliyoandikwa katika Torati ya Musa na manabii na Zaburi. Kwa hiyo yote yaliyoandikwa katika Torati ya Musa na nabii na Zaburi yalikuwa yakimuhusu yeye. Sasa yametimia. Maana ya kutimia ni kwamba yamefika mwisho, hivyo tunatakiwa tumtazame yeye. Tunatakiwa tumtazame Kristo Yesu na tufuate kile ambacho yeye alikuwa akikiagiza, kwa sababu yaliyokuwa yanamzungumzia yametimia na yeye ndo ameyatimiliza. Kwa hiyo sasa ni wakati wa kumgeukia yeye na kumtazama yeye. Naamini utakuwa umebarikiwa na somo la leo, na kwa kiasi fulani utakuwa umeongeza maarifa katika neno la Mungu. Huu ni Ufunuo wa Imani, na unaweza ukafuatilia pia kurasa yetu Facebook, ukafollow Facebook Ufunuo wa Imani, lakini pia ukafollow Instagram Ufunuo wa Imani, lakini pia ukasubscribe YouTube channel ya Ufunuo wa Imani kwa ajili ya masomo mengi mengineyo yatakayofuata. Lakini pia unaweza ukawasiliana nami kupitia namba ya simu 0744008493, 0744008493, na ukachati na mimi pia kwa maoni, ushauri na vitu vingine kama maswali kupitia WhatsApp namba 0678779793, 0678779793. Unaweza ukaendelea kufuatilia mafundisho yetu kupitia Facebook Ufunuo wa Imani, Instagram Ufunuo wa Imani na YouTube Ufunuo wa Imani. Na Mungu wa mbinguni akubariki, uwe na siku njema.